Yanga wao wametoa orodha ya wachezaji 14 walioachwa pamoja na 17 kwa ajili ya msimu ujao wa kimashindano. Katika orodha hiyo wachezaji waliopigwa chini Ali Mtoni, Muharami Isa, Ali Ali, Yikpe Gislain, Patrick Sibomana, Eric Kabamba pamoja na Rafael Daud, huku wachezaji waliomaliza mikataba yao ambao hawatoendelea nao ni Mrisho Halfan Ngasa, David Molinga, Papa Falcao, Jafari Mohamed, Tarik Seif, Andrew Vincent maarufu kama Dante, Mohamed Isa maarufu kama Banka pamoja na nahodha Papi Shishimbi. Hapa tunaye mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya klabu ya Yanga Dominic Albinius ambaye amehusika kwenye mchujo wa wachezaji wa klabu hiyo. Albinius, tunaona mmetangaza kuachana na baadhi ya wachezaji. Je, pengine mmetumia vigezo gani kwa wale mliowatema na hata wale ambao mmeamua kuendelea nao?
Ukisema vigezo, mara nyingi ni ngumu sana kusema hadharani na kumwambia kila mtu. Itoshe tu kusema kwamba yani kilichosababisha klabu na wachezaji kuachana, klabu na wachezaji wameongea, wamekubaliana, kwa kila mmoja anajua sababu. Unaweza ukamuuliza mchezaji akakwambia sababu, lakini kama klabu, wakati mwingine kwenye kuachana kukubaliana huwa ni siri ya taasisi na muhusika.
Okay, lakini pia mnaendelea au mnafanya usajili sasa. Je, mnazingatia nini kusajili? Ni mapendekezo ya kocha au?
Swala la usajili brother, unajua lina mambo mengi sana. Ni sawasawa na kwamba kocha anaweza akaja akasajili wachezaji, baada ya miezi miwili mitatu performance ikawa poa, mkaondokana na kocha, akaja mwingine akaendelea na wale waliopo. Kwa hiyo usajili unaoendelea Yanga manake unakidhi vigezo na matakwa ya klabu ya Yanga.
Okay, kwa sasa mnaendelea na usajili wa wachezaji. Vipi kwa upande wa kocha, tutarajie lini mkimtangaza?
Muda utakapofika kuwatangaza makocha, basi tutawatangaza wote bila kujua ni mzawa, ni mgeni ama anatokea wapi. Swala ni kwamba tupeane tu muda na litatoka kupitia katika vyombo sahihi na vyanzo sahihi vya Yanga.
Okay, katika orodha ya walioachwa hatujaona pengine jina la Bernard Morrison ambaye hivi karibuni inaonekana hamkuwa na mahusiano vizuri. Vipi Morrison, kwa maana hiyo mtaendelea naye msimu unaofuata?
Ukiangalia katika app ya club rasmi kuna taarifa kuhusiana na Bernard Morrison. Nikuombe tupitie pale, unaweza ukaona.
Kwa hiyo Morrison ni mchezaji wenu halali?
Yes, bado ni mchezaji wetu, kwa sababu tayari ni swala limeshaingia katika vyombo vya sheria. Nadhani singekuwa salama sana na singekuwa busara sana kuongea, tusubiri mpaka baadaye tutakapokuja kupewa majibu na mambo yote atakapokuja kuwekwa sawa.
Naam, asante bana. Huyo ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya klabu ya Yanga Dominicus Albinius. Tulipokuwa tukizungumza naye Sports Extra kuhusiana na kile ambacho sasa kinaendelea ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Na tukiachana na taarifa hiyo, ni kwamba kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia mjumbe wa kamati hiyo wakili Alex Mushumbuzi imemfungia miaka 2 na faini ya milioni 8 aliyewahi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Mbelgiji Luc Eymael. Eymael amefungiwa pamoja na faini hiyo baada ya kutoa kauli za uchochezi na za kibaguzi kwa TFF pamoja na mashabiki wa klabu hiyo ya Yanga. Zaidi huyu hapa Mushumbuzi akielezea.
Kamati ya nidhamu iliridhika pasi na shaka yote kwamba ushahidi ulioletwa mbele yake, maana audio recording, ulithibitisha kwamba ilikuwa ni sauti ya Luc Eymael na haikuwa na shaka nayo, na ni kweli kwamba alihojiwa baada ya pambano la mpira wa miguu kati ya Young Africans na Lipuli. Kamati iliamua siku hiyo kutoa maamuzi kama ifuatavyo. Kwa kosa la kwanza, kocha Luc Eymael amefungiwa kujihusisha na mpira Tanzania, amefungiwa kwa muda wa miezi 24 na kulipa faini shilingi milioni 3 za Tanzania. Uamuzi huu ni kwa mujibu wa ibara ya 43 ibara ndogo ya 12 ya kanuni za nidhamu za TFF, udhibiti wa makocha. Na kwa kosa la pili la kuituhumu TFF, imeamriwa kwamba Luc Eymael alipe faini ya shilingi milioni 5, na hii ni kwa mujibu wa ibara ya 53 ibara ndogo ya pili ya kanuni za nidhamu za TFF. Kamati inasisitiza pia kwamba maneno yaliyotamkwa na Luc Eymael aliyekuwa kocha wa Yanga ni maneno ya kibaguzi na si ya kiwanamichezo hata kidogo, si ya kiwanamichezo, si ya kibinadamu wala si ya kimpira, maana mpira ni urafiki, mpira kazi, mpira ni upendo na ni furaha. Kwa hiyo inatoa pia onyo kwa makocha na wahusika wengine wanaojihusisha na mpira wa miguu kwamba kauli hizi si tu zinabagua ubinadamu wa mtu bali zinamdhalilisha binadamu mwenyewe. Fikiria mtu unaposema unabweka kama mbwa au piga kelele kama nyani, ni mambo ambayo hayakubaliki.
Naam, huyo ni wakili Alex Mushombozi akielezea hapo baada ya kumpiga chuma cha miaka 2 Luc Eymael na faini ya milioni 8. Hicho kiasi cha umate umate. Huyu kocha kashaondoka, hii analipa nani? Au analipa? Unajua hapa kidogo namna ya ulipaji, kwa sababu wewe kama kashaondoka hapa mnamtight vipi? Yaani mnambanaje ili muweze kupata hiyo faini yake?
Swali zuri sana, lakini inawezekana labda kamati hiyo ikafanya mawasiliano na klabu ya Yanga, kama kuna stahiki zake ambazo bado hajapewa, basi Yanga tutamwambia
Wakati juu kwa juu.
Ndio zifidio kwenye hizi faini.
asi wanamweleza kwamba bwana kuna nani imekuja hapa ya madai kwamba umefanya adhabu 1 2 3 na hii ndio faini yake. Navyoona mimi hivi.
Lakini Edgar pia unajua mwisho wa siku mpira una utaratibu wake. Ukiachilia mbali hiyo njia ambayo wewe unaisema, inawezekana kabisa hizi zikalipo, kwa sababu yeye kwa nafasi yake kama kocha, kivyovyote vile popote atakapokwenda kufanya kazi duniani, kuna FIFA ndiye baba wa mpira wa dunia.
Ndio.
Na tatizo hili limetokea Tanzania, automatic ripoti ikishafika official CAF pamoja na FIFA, basi kwa namna yoyote ile hili litakuwa linafahamika popote atakapokuwa yupo. Uwezekano wa kulipa iko kwa kiasi kikubwa upo, na kama kesi ni njia za kulipa, siku hizi njia nyingi tu za kufanya mzigo ufike zipo.
Zipo nyingi sana.
Kwa hiyo mimi na imani kivyovyote vile hawezi kukwepa namna ya kulipa hiyo.
Au yeye mwenyewe tu kama kuna madai yake Yanga na bwana mimi uko na dai, kwa hiyo bwana hiyo faini wasiliane
Chukueni juu kwa juu.
Chukueni juu
na club niko kwa nafanya kazi, mchukue mpunga,
Kwa hiyo inawezekana tu.
maisha yaendelee. Lakini kama tunategemea atakapokwenda popote kufanya kazi tuitafute hiyo milioni 8, basi inabidi kesi lazima ifike FIFA. Yaani kujua nini kilichoamuliwa.
kwa sababu evidence zipo bwana, watu wanakuadhibu kutokana na ushahidi ambao wanao.
Of course yeah. Ila sauti hii afahamu kuombe watu wamejua ya kwake. Mimi najua zile za wajanja wa kuigiza mjini. Kuna nyingine waga zinasemwa za kuigizwa.